Ni askari wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza wakionyesha utayari wao katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu ikiwemo maandamano. Katika hafla hiyo iliyofanyika leo katika viwanja vya Mabatini jijini Mwanza, askari 9 wametunukiwa sifa, pongezi na tuzo za utendaji uliotukuka kwa mwaka 2023/2024 kwa mujibu wa mwongozo wa polisi namba 37. Miongoni mwa waliotunukiwa ni Sajenti Malima Mindasi ambaye amevunja rekodi kwa kukamata makosa 1534 barabarani, na hapa naeleza alivyoweza kukamata makosa hayo.
Ya siri ya mafanikio ya kutokana na tukio la leo la kupewa zawadi kwa maana ya kufanya kazi kwa ubora wake na kuonekana kwa viongozi wangu ni kutokana na tabia yangu ya kufuata na kusikiliza kanuni zote na maelekezo yanayotolewa na viongozi ndani ya Jeshi la Polisi kutoka makao makuu ya jeshi kwa afande IGP mpaka ngazi za chini huku ambako tunakofanyia kazi. Wito wangu kwa askari wenzangu wa Jeshi la Polisi, hasa hasa kitengo cha usalama barabarani, ni kujikita katika kufanya kazi kwa haki, weledi na uadilifu ambavyo ndivyo vinajenga taswira nzima ya kupokea kwa utashi na wito mkubwa maelekezo na dhima ya Jeshi la Polisi katika nchi yetu.
Jitihada za askari hao zinaungwa mkono na wakazi wa jiji la Mwanza ambao wanaiomba serikali kuendelea kuwatia motisha askari wanaofanya kazi iliyotukuka.
Naitwa Mwalimu Ezekiel Elfas Mole. Naipongeza Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa hii ambayo wameifanya ya kuwapongeza na kuwa motivate wale maaskari ambao wamefanya kazi. Kwa kweli kuwa askari kwanza ni jambo kubwa sana. Hili ambalo limefanyika litawatia moyo maaskari. Kuna huyu askari ambaye amekamata makosa 1500. Huyu askari ni juhudi kubwa, amejitahidi na amesaidia pia kwa ajili ya kupunguza makosa mbalimbali. Amesaidia vile vile kwa ajili ya kusaidia kuondokana na ajali barabarani. Mimi nawapongeza sana na naiomba serikali iendelee kuwaunga mkono jeshi la polisi. Wananchi kwa ujumla tuendelee kuiunga jeshi la polisi mkono kwa kufichua pia wahalifu mbalimbali ambao wamekuwa wanafanya mambo ambayo sio sawa. Kwa hivyo kwa kweli ongera, ongera sana kwa jeshi la polisi na nampongeza RPC sana wa mkoa wa Mwanza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya.
Weledi, uadilifu, utendaji kazi kwa kuzingatia haki. Hivyo ndio vithaminiwa vya jeshi la polisi ambavyo hatuna budi kuvitekeleza katika kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafanyika kwa ufanisi, na hivyo wananchi wa mkoa wa Mwanza wote wanafaidi jeshi lao la polisi kwa sababu usalama wao na mali zao utakuwa umezingatiwa kwa utekelezaji wa kazi kwa kuzingatia hayo niliyoyasema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, askari hawa ambao umewatunuku sifa na zawadi 9 ni kielelezo cha askari wachache. Askari wanaofanya kazi vizuri katika mkoa wa Mwanza ni wengi. Hatuwezi kukaa hapa siku ya leo tusingeweza kuwatambua wote katika paredi hili.
Kisha yakafuata maelekezo 7 ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa askari hao.
Kama ambavyo wimbo wenu umesema, tuendelee kuimarisha nidhamu, na wale wachache ambao wanaonyesha nidhamu ambayo si sahihi kwa jeshi la polisi, viongozi mko hapa, kamanda uko hapa Mutafungwa, makamanda wa wilaya mko hapa, msiogope kuchukua hatua zinazostahiki dhidi ya maafisa wa namna hiyo wanaochafua taswira ya jeshi la polisi. Namba 2, nalitaka jeshi la polisi kuendelea kulinda miradi ya kimkakati. Serikali inawekeza fedha nyingi katika kutengeneza miradi ya kimkakati hapa Mwanza. Mathalan, uwanja wa ndege, tunajenga jengo la abiria lenye thamani ya bilioni 13. Ukienda kule kwenye mwalo, kwenye ziwa Victoria, serikali inajenga bandari ya kaskazini yenye thamani ya bilioni 18. Serikali inajenga meli ya MV Mwanza hapa kazi tu yenye thamani ya bilioni 123. Tunajenga hoteli ya kitalii Yenye hadhi ya nyota 6 kwa thamani ya shilingi bilioni 123. Ukifika pale utaona NSSF wanajenga hiyo. Ukienda kule Sengerema Misungwi, serikali inajenga daraja la kimkakati la Kigongo Busisi lenye thamani ya shilingi bilioni 716. Miradi hii ya kimkakati ni lazima ilindwe kwa sababu miradi hii itaendelea kuchangia pato la taifa na ukuaji wa uchumi katika mkoa wetu wa Mwanza. Pale katikati pale ya mji pale, serikali inajenga soko la kati lenye thamani ya shilingi bilioni 23 na ujenzi umefikia 95%, na hivi juzi serikali imeleta shilingi bilioni 2 ili tuweze kukamilisha soko la kati. Rai yangu, jeshi la polisi, wananchi, tulinde miundombinu hii ya kimkakati ili tuweze kufanya biashara vizuri na mikoa jirani kupitia miradi hii ya kimkakati. Jambo jingine muhimu ni kuwaomba askari. Sasa lugha ya kuomba ni lugha kule nazungumza na wananchi. Hapa ninawataka askari wa jeshi la polisi kuzingatia uweledi na kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Biblia inaandika rushwa hupofusha macho hao waonao. Ukisha kula rushwa huwezi kuona gari yenye matairi mabovu. Kwa hiyo utaacha gari iende, halafu inapasti matairi, watu wanakufa kwa uzembe na kwa rushwa, watu wengi wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo nitoe rai kwa jeshi la polisi na watumishi wote wa serikali ndani ya mkoa wa Mwanza kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa. Na mimi mkuu wa mkoa nitakuwa mfano na mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mimi mwenyewe ninakuwa taswira bora katika haya ninayoyasema. Viongozi tunawajibika, yale tunayoyasema ndiyo tuyasimamie na kuyatekeleza. Lakini jambo jingine muhimu ambalo pia nakupongeza kamanda ni kwamba tayari mmeniambia, mmenionyesha namna mlivyojipanga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jeshi la polisi linawajibika kwanza kufanya maandalizi ya utayari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mitaa. Lakini pili, jeshi la polisi wanawajibika wao kama Watanzania kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Daftari hilo limeshatangazwa, tarehe zilizosemwa, wa askari, familia zote za askari wajitokeze kujiandikisha, kwa sababu polisi hana chama, lakini anayo haki ya kupiga kura kuchagua yule anayemhitaji kuwa kiongozi katika mtaa wake. Lakini la mwisho, kuimarisha amani na ulinzi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa ndio wajibu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo nitoe wito kwa jeshi la polisi kuendelea na maandalizi, na kupitia hadhara hii pia natoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri, kwa wakuu wa wilaya kushirikiana na makamanda wa polisi katika wilaya zao kuhakikisha askari wa jeshi la polisi wanapata mafunzo kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wao ndio wanaojua sheria. Askari wanapotekeleza majukumu yao, ili wawe weledi, ni lazima wajue sheria zinazotawala uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupitia halmashauri zetu na waheshimiwa wakuu wa wilaya wasimamie makamanda wa jeshi la polisi kwenye wilaya kuandaa mafunzo kwa askari wote ili tuwe na uchaguzi mzuri, bora na wa kidemokrasia. Hivi juzi nilikutana na mwakilishi wa balozi wa Uingereza nchini na nilimhakikishia kwamba katika mkoa wa Mwanza uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa uchaguzi huru na wa haki.